Robertinho ni kocha mwenye ubora wa hali ya juu sana. Kutopoteza mchezo hata mmoja tangu amekuja sio swala la yani halijaja bahati mbaya, ni kutokana na ubora aliokuwa nao. Na mimi simuoni kocha yoyote wa kumfunga Robertinho hapa, kwa sababu amewaacha mbali makocha wengi sana. Ni kocha ambaye ana exposure na experience ya hali ya juu sana. Kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Brazil sio jambo la kulichukulia poa hata kidogo. Maana yake ni kwamba huyo mchezaji ana maarifa makubwa, huyo kocha baadaye anakuja kuwa na maarifa makubwa. Mimi sitishiki na mtu yoyote yule Afrika hii, nikwambie tu Lugano Israel. Mchezaji wa timu yeyote ile, sisi Simba Sports tunaweza kucheza naye. Simba Sports tumecheza na mtu kutoka Borussia Dortmund na kupiga shuti hata moja. Leo ngoja kunitajia watu tu hapa.
Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, utakuwa unafahamu Simba ndo wenyeji katika mchezo huo. Sasa leo niko na semaji la Kafu kwa maana Ahmed Ally kuweza kuzungumza naye kuelekea katika mchezo huo. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wanayafahamu kuhusiana na dabi, lakini dabi hii ni ya kitofauti sana. Cha kwanza cha tofauti ni Kibu Dennis kuambiwa ni mgeni rasmi wa tukio hilo. Sasa niko naye Ahmed Ally na mengi ya kuzungumza, lakini moja hilo kati ya hayo ni kuhusiana na Kibu Dennis. Ahmed Ally, mambo vipi mzee?
Mambo poa.
Mambo yanakwendaje?
Gwede gwede.
Bwana, kuhusiana na dabi ya Kariakoo, nadhani ndo habari ya mjini kwa sasa hivi. Kuna mtu anaitwa Kibu Dennis Kibu Denga, umemwambia yeye ndo bwana mgeni rasmi.
Ndio.
Hiyo idea ilianzia wapi kwanza?
Ni kwenye kumpa thamani mchezaji wetu ambaye alitufurahisha mwaka jana, kumuonyesha kwamba alichokifanya tunakithamini na tunakikumbuka. Kwa hiyo tukaamua kumpa mchezo huu kuwa ni mgeni rasmi. Kwa hiyo Kibu Deng atakuwa mgeni rasmi siku ya mchezo wetu, na ukiwatajia Kibu Dennis wanapata joto la matumbo, yani wanapata tumbo la mhaho. Kwa hiyo na sisi nataka wasikae kwa amani, ndio maana muda kwa muda tunawatajia kuhusiana na Kibu Deng
Mkandaji.
mkandaji.
Hiyo idea ilikaje mpaka mnaamua kuwa Dennis?
Sasa wewe utatoa siri za kambi. Wewe mpokee mgeni rasmi na subiri kuona kazi ya mgeni rasmi.
Unajua Ahmed Ally, kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu unafikirisha watu wengi wanategemea kumuona mgeni rasmi labda mtu mwenye cheo fulani, lakini sio mchezaji. Umesema ni kumpa thamani. Ilo wazo, yani jinsi ambavyo mlitengeneza kwa ukubwa kwa mchezaji.
Hautapata majibu unayoyataka hata tufanye mahojiano mpaka kesho asubuhi. Utauliza hivyo hivyo, nitakujibu hivyo hivyo. Kimsingi tu ni kwamba ni mechi yetu Simba Sports. Yaani tungeamua bana Lugano Israel njoo uwe mgeni rasmi hapa. Si ni mechi yetu sisi Simba Sports Club. Na sisi kwetu Kibu Dennis ana thamani kubwa. Ndio maana tumeamua kumpa hiyo nafasi.
Kwa hiyo sasa hebu waambie watu hiyo siku itakuwaje? Yaani naye atakaa jukwaani kama inavyokuwa mgeni rasmi, au kuna namna ambavyo mmetengeneza mwana Simba hajashuhudie tukio lenyewe itakuwaje?
Yeye atakuwa pale uwanjani anatimiza majukumu yake ya mgeni rasmi.
Sio kwamba atavaa koti.
Hatovaa hata tai, atakuwa pale kwenye pitch ya Benjamin Mkapa anatakata mgeni rasmi.
Bwana Ahmed Ally, pia tuambie kuhusiana na kuelekea sasa katika mchezo huo. Huo kuna kuwaga na homa kubwa sana, lakini kuna taarifa ambayo uliitoa kwenye press conference na waandishi wa habari ukasema Yanga ina kikosi ambacho kinaitisha Simba sasa.
Umenukuu vibaya. Nilisema wana timu nzuri na wao, ambayo timu yao nzuri hiyo inatengeneza ushindani kuelekea katika mchezo wetu na wao. Na hilo ni ukweli. Muda wote huwezi tu kunanga vitu. Kuna wakati unaelezea ukweli wa mpinzani wako, na yeye ana timu nzuri ya kuweza kushindana, na hii inatupa sisi nafasi ya kukiri ya kwamba mechi yetu na wao itakuwa ni mechi ngumu.
Kitu ambacho yani sehemu gani ambapo kama msemaji wa Simba ugumu ambao umeupata mara baada ya kutoa hiyo kauli, kwa sababu mashabiki wanapenda sana kuzungumza kwa maana ya hawataki kusifia upande wa pili.
Lakini wewe umethubutu kusema hivyo, kwa maana upande wa pili kuzungumzia ukweli ambao jinsi walivyo.
Hakuna shida yoyote. Lazima kwenye football utambue ubora na utambue ugumu wa mpinzani wako, na lazima watu wako uwaeleze ukweli ili kila mmoja aingie pale uwanjani akiwa 50-50. Kuwaaminisha tu watu kwamba tunakwenda kushinda kwa 100%, tunakwenda kushinda tu bila upinzani wowote, itakuwa ni kuwapaka watu mafuta. Lazima uwaeleze watu uhalisia ili watu wakae 50 kwa 50 na watu waelewe kwamba this is football, chochote kinaweza kutokea. Ingekuwa tunacheza mechi Simba kubwa na Simba B, tungewaambia watu kwamba uhakika tunakwenda kushinda, lakini as long as tunacheza na mpinzani wa timu nyingine, hii mechi ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ya mpinzani naye ana ubora wake.
Sasa ubora ambao unauzungumzia hapo, ukiangalia Yanga kwa upande wa ushambuliaji wake, kina Aziz Ki, kina Maxi Nzengeli, ni nani ambaye anakutisha sana kwa hao wachezaji wa Yanga?
Sasa hayo maswali mengine kaulize wachambuzi. Mimi nimeshaeleza in general kwamba na wenyewe wana timu yao bora ya kuweza kushindana. Sasa hao wengine wote tafuta mchambuzi akuelezee moja moja. Mimi hapo nimemaliza.
Kwa upande wako hakuna anayekutisha kwa kifupi?
Mimi sitishiki na mtu yoyote yule Afrika hii, nikwambie tu Lugano Israel. Mchezaji wa timu yeyote ile, sisi Simba Sports tunaweza kucheza naye. Simba Sports tumecheza na mtu kutoka Borussia Dortmund na kupiga shuti hata moja. Leo ngoja kunitajia watu tu hapa.
Mechi mbili Simba mmewapasua Yanga, moja ikiwa ni dakika 90 na nyingine ni kwa mikwaju wa penalty pale Tanga, mkachukua ngao ya jamii. Kuelekea mchezo inawapa morali kiasi gani kama Simba kukabiliana na wapinzani wenu wa jadi Yanga?
Ya, historia nzuri ya nyuma huwa inakupa confidence kuelekea kwenye jambo lako fulani. Yani kama babu yako alikuwa tajiri, baba yako akawa tajiri, na wewe inakupa confidence ya kwamba na mimi ninaweza nikawa tajiri kwa sababu babu alikuwa, baba alikuwa. Lakini kama babu alikuwa choka mbaya, baba akawa choka mbaya, na wewe mwenyewe unapata sisi hatujaumbiwa maisha mazuri. Kwa hiyo historia yetu nzuri ya siku za hivi karibuni dhidi ya Yanga inatupa matumaini ya kwamba tunao uwezo wa kuiendeleza hiyo historia. Wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa hatuna kazi kubwa ya kuwaambia, tunawaambia tu kwamba hii timu tushaifunga huko nyuma. Kwa hiyo wenzenu ambao kuna wenzenu walifanya kazi ya kutupa ushindi, na ninyi nendeni mkatupa ushindi katika mechi hii. Kwa hiyo kipigo cha goli 2 katika mechi iliyopita, kipigo cha ngao ya jamii kinatupa confidence kuelekea katika mchezo huu.
Mmecheza na National Al Ahly na mwisho wa siku mmeonyesha upinzani mkubwa sana. Yanga mnaipa nafasi gani ukifananisha na National Al Ahly katika mchezo huo? Kwa sababu ukubwa wa National Al Ahly ni mkubwa sana na Simba mmeonyesha uwezo wenu. Mnaenda kukutana na mtani wenu wa jadi. Nguvu ambayo umeweka kule pengine itakuwa sawa na hii.
Al Ahly wanabaki kuwa Al Ahly, wana ukubwa wao Afrika hii, na namna ya kucheza na Al Ahly is totally different na kwenda kucheza na timu kama Yanga. Kwa hiyo ya Al Ahly limekwisha, tumetolewa kwa makosa yetu, na sasa tunajipanga kuona namna gani tunamwadhibu mpinzani wetu ambaye anakuja mbele yetu ili twende tukachukue alama tatu.
Sasa kuelekea katika mchezo huo, kuna swali watu wamekuwa wakiuliza. Zamani bwana, watu walikuwa Simba na Yanga zilikuwa naweka kambi Morogoro, Zanzibar, si maeneo mengine mengine. Siku hizi hiyo tabia haipo Ahmed Ally. Ni shida ni nini, au kitu gani kimeongezeka au kitu gani kimepungua kutokuweka makambi mbali na maeneo ya Dar es Salaam? Watu wanaishi kawaida tofauti na zamani.
Ni mabadiliko ya kila kitu yamepelekea huo utamaduni. Huo ni utamaduni, na sifa kubwa ya utamaduni huwa unakuwepo alafu baadaye unakufa. Yaani utamaduni una sifa za kiumbe hai.
Kwamba unazaliwa alafu baadaye unakufa. Kwa huo ni utamaduni ambao ulikuwepo. Mabadiliko ya vitu vingi yamepelekea huo utamaduni umekufa. Wapo watu ambao walikuwa wakiamini tukipeleka timu Zanzibar, Bagamoyo, Morogoro, si wapi tunakwenda kupata ushindi. Wale watu wameshaondoka madarakani, wamekuja watu wengine ambao wanaamini tukiweka timu kwa mfano Kempinski, tukiweka timu sijui Kilimanjaro, tukiweka timu Serena, timu itapata. Kwa vitu vinabadilika. Itakuja tawala nyingine zitaamini ya kwamba kujiandaa na mechi hii, wacha niipeleke timu Saudia, niipeleke timu Dubai. Kwa hiyo mambo haya yanabadilika siku zinavyozidi kwenda, haitokuwa hivyo hivyo miaka nenda miaka rudi, kwa sababu mitazamo ya watu inabadilika.
Tukizungumzia kuhusiana na Kramo, ni mchezaji ambaye kwenye mashindano ya kimataifa alifanya vizuri sana. Magoli 7, akifunga magoli 3, asisti 4. Ametua Simba, amekuwa na pancha nyingi, mengi anakuwa anazungumzwa. Afisa habari au mkuu wa kitengo cha habari, hii hali ndani ya Simba inawanyong'onyesha kiasi gani kuhusiana na mchezaji?
Kwanza ni kawaida mchezaji kuumia, hilo wala sio swala la kuanza kuumiza kichwa. Mchezaji amekuja na kabla hajaanza kuonesha kile kipaji chake akajikuta amepata injury, lakini kwa sasa ameshafanyiwa upasuaji mkubwa na atakaa nje kwa muda wa miezi miwili. Kwenye football miezi miwili si mingi sana. Maana yake ni kwamba tunamtegemea Kramo hadi kufika Januari atakuwa yuko fiti kwa 100%. Kwa hiyo tuendelee kumwombea apone, aje aanze kuitumikia. Na yeye kama kijana wa Kiafrika ana ndoto zake, ana malengo yake ambayo anatamani apone ili aje aoneshe ubora wake. Na sisi kama Simba ambaye tumeinvesti hela kwake, tumemnunua, tunamlipa, tungetamani kumuona anarejea aje aitumikie fedha yake ambayo tumewekeza kwake.
Ahmed Ally, kocha Robertinho mmoja kati ya makocha ambao wamekuja Tanzania mpaka dakika hii kwenye ligi hawajapoteza, lakini mbele ya mtani wa jadi hajapoteza mechi mbili, ameshinda zote. Unamwona katika nafasi gani kwa hapo mbele, hasa kuelekea katika mchezo unaofuata?
Robertinho ni kocha mwenye ubora wa hali ya juu sana. Kutopoteza mchezo hata mmoja tangu amekuja, sio swala la yani halijaja bahati mbaya, ni kutokana na ubora aliokuwa nao. Na mimi simuoni kocha yoyote wa kumfunga Robertinho hapa, kwa sababu amewaacha mbali makocha wengi sana. Ni kocha ambaye ana exposure na experience ya hali ya juu sana. Kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Brazil sio jambo la kulichukulia poa hata kidogo. Maana yake ni kwamba huyo mchezaji ana maarifa makubwa, huyo kocha baadaye anakuja kuwa na maarifa makubwa. Kwa Robertinho anachokifanya si kubahatisha, anafanya vitu kwa ubora wake. Achana na habari za kucheza mechi sio za kutofungwa. Tazama robo finali dhidi ya Wydad, namna ambavyo alicheza kwa bora. Tazama robo finali ya kwenye AFL dhidi ya Al Ahly, unaweza ukajua Robertinho ni kocha wa aina gani.
Kwa hiyo unamuona sasa kwamba anawezekana akakaa muda mrefu sana Simba kwa sababu anafanya vizuri.
Ya, kama anatimiza malengo yake, unapata wapi wazo la kumuondoa? Na unakuwa na kocha ili akupe matokeo ya ushindi. Kama matokeo ya ushindi unayapata, unakuwa na pressure gani? Unamwacha huyo mtu aendelee kukupa ushindi, kwa sababu ukimuondoa kocha anayekupa ushindi, unaleta kocha gani mwingine anayekupa tena ushindi? Sasa uone kama utakuwa umejizungusha. Kwa hiyo kama una kocha ambaye anakupa ushindi, unaendelea naye tu kula keki ya maisha.
Lakini ndio kocha huyu ambao mashabiki hiyo kwa wanasema wanashinda lakini hawana furaha, na wao ukawasindikiza huko huko. Tutafika hatua fulani tukiwa hatuna furaha.
Ya, sisi tunashinda tu ndo muhimu. Kwa hiyo baadaye na wenyewe watakuja kuungana na sisi kwenye kufurahia ushindi.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, nilikuwa naongea na Ahmed Ally, afisa habari kwa maana mkuu wa kitengo cha habari kutoka pale Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye katuambia mambo mengi sana kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa Lugano Israel, umeweza kufahamu mengi sana na utaendelea kufahamu mambo mengi sana kupitia Value of Sports, kwa sababu hapa ndipo ambapo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Na leo tumefanya hivi na kesho tutafanya kitu gani, mambo yatakuwa ni mengi sana. Endelea kuwa na sisi. Kama huja subscribe basi subscribe sasa, kwa sababu Utakuwa ni sehemu ya familia hii ya kuweza kupata taarifa kede kede. Chao.